Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na mtumishi wa Mungu kuhusiana na mambo ambayo yalifanyika kule kwenye ikulu kule State House. Tuliona kunguru wengi waliweza kuingia pale State House na tukamsikia rais mwenyewe akizungumza akisema kwamba wale ambao mmetuma wakati mbaya. Hebu tuzungumze na pasta hapa atuambie hiyo inaweza kuwa ni ishara gani. Karibu sana pasta.
Asante sana, na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Bishop Israel Yohana. Nafikiri kwamba si mara ya kwanza kuwa mahali hapa, nimekuwa kwenye mitandao mara mingi sana, na nimekuwa kama mshauri wa neno la Mungu na mshauri wa mambo yanayotokea na washauri kiroho. Jambo la kwanza tunamwangalia mnyama anayeitwa kunguru. Nafikiri wengi wanajua kunguru hupatikana wapi. Kunguru mara kwa mara hupatikana mahali ambapo kuna uchafu mwingi. Kunguru hapatikani mahali pazuri. Huwezi pata kunguru mahali kuna usafi. Kunguru anapatikana mahali ambapo kuna takataka na mahali ambapo kuna uchafu mwingi sana. Kwa hivyo jambo la kwanza najua kwamba kunguru si mnyama msafi, kunguru ni mnyama mchafu. Na tuzungumzie habari ya kunguru katika Biblia. Na tunaona kwamba wakati baada ya ile safina ya Nuhu kukaa juu ya maji kwa siku 40. Neno la Mungu nasema kwamba Mungu alimtwaa kunguru, Nuhu akamtwaa kunguru na akamtuma yule kunguru kwenda kuangalia kama maji yamefanya nini, kama maji kwanza yamerudi chini, halafu kisha arejeshe habari. Lakini kunguru walipoenda kule nje, alienda na hakurejesha habari. Alienda akakuta mizoga ile mizuri kule na akatoa kwenye mizoga na akaanza kula mizoga, kwa hivyo hakurejesha habari nzuri. So katika kunguru biblically inamaanisha roho wa uasi, roho wa uasi. Kunguru anasimamia roho wa uasi. Na tunapoangalia kwa nini kunguru waingie State House, na nitawaambia kwamba ni ishara mbaya sana kunguru kuingia State House, mahali ambapo mfalme anapokaa kwa sababu katika historia yote dunia mzima haijaonekana kwamba kunguru wameingia katika State House. Maana State House inaonekana kwamba ni mahali ambapo ufalme unatoka, mfalme wa nchi. Na ukiona kunguru wameingia State House, basi kuna shida mahali pale, mambo hayaendi vizuri kabisa. Na tunapoangalia roho ya uasi katika nchi hii ya Kenya ama katika ufalme huu, roho ya uasi iko wapi? Roho ya kuasi. Na tunapoangalia kabisa, wakati kiongozi wa nchi alipoingia kwenye nini, alipoingia katika uongozi, yeye alisema kwamba akiweka Biblia chini baada ya siku 90 atakuwa amewafanyia Wakenya kazi ambayo itakuwa inaonekana. Lakini napoona kwamba Biblia ilipowekwa chini, haikuwa Biblia inapowekwa chini, ilikuwa ndio mwanzo wake wa kuasi. Maana alipoweka Biblia chini ilikuwa ndio mwanzo wake wa kuanza uasi katika nchi ya Kenya. Unapoangalia viongozi wote waliotangulia, kutokea kwa mzee Jomo Kenyatta, kuja kwa Rais Moi, kuja kwa mzee Kibaki hadi kwa Uhuru, hakuna kiongozi yoyote ambaye aliwahi kukubaliana na mswada wa usenge na ushoga katika nchi ya Kenya. Lakini aliyekuja pale ambaye ni Bwana asifiwe, ambaye ndiyo ndugu katika Yesu, ambaye ndiyo mwinjilisti, akaanza na kumwasi Mungu na kuidhinisha roho ya ushoga katika nchi ya Kenya na kuidhinisha maovu katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo jambo la kwanza kile ambacho nataka mtazame hapa, nataka mtazame na mtazamo wa kiroho, si mtazamo tu wa macho ya kawaida, mtazame na mtazamo wa kiroho. State House, uongozi ulipoingia sasa, uliingia katika hali ya kumwasi Mungu, kwa sababu badala ya kumkaribisha Mungu katika State House, Mungu aliondolewa kwenye State House na uasi ukaingia kwenye State House. Na tukaangalia hivi sasa katika viongozi wengine waliopokuwepo waliheshimu kanisa sana.
Waliheshimu kanisa sana na wakati wakaheshimu viongozi. Wakati ule mwingine kama maaskofu, wakati wa Moi, askofu angeenda kwenye kumwona rais wa nchi ya Kenya, alikuwa anaheshimika sana na anapatiwa kipaumbele sana. Na baada ya hapo unakuta kwamba askofu wa kanisa, rais anamtunuku hata zawadi. Unapoangalia mtu kama Arthur Gitonga. Arthur Gitonga alipoenda ofisini katika ikulu mara ya kwanza kumjuana na rais wa Kenya, hakumwacha hivyo, alimtunuku zawadi kubwa sana, akampa hata uwanja mkubwa wa kanisa. Na maaskofu wote waliomtembelea rais walikuwa wanawatunuku kwa zawadi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anadhamini kanisa kwa kiwango kubwa sana. Lakini unakuta sasa uongozi uliopo sasa umeyateka makanisa nyara. Makanisa au viongozi wale waliojulikana kwamba kama ndio sauti ya Kenya walienda wakaitwa State House, wakaenda wakapatiwa mchele, na walipopatiwa mchele wakala mchele, basi ndio wakapatiwa bahasha mzuri mahali pale. Tangia siku hizo hawaongei kuhusu maovu yote yanayotendeka katika nchi ya Kenya. Hawashtumu makosa yote yanayotendeka katika nchi ya Kenya. Ina maana kwamba hao wote waliweza kuwekwa mateka na uongozi uliopo sasa. So jambo la kwanza sasa unapoangalia ni nani anaweza kupeleka ujumbe kwenye State House. Tafuta naye anaweza kupeleka ujumbe katika State House. Hayupo hata mmoja. Hata atakayejitolea aseme kwamba Mungu amemtuma hata ruhusiwa hata kuingia kwenye State House. Na sasa kuna vile ambavyo Mungu anapeleka ujumbe kwenye State House kwamba uasi umeongezeka katika nchi ya Kenya. Na kwanza sasa ufalme umetiliwa dosari. Napoangalia katika Biblia katika kitabu cha Danieli 5 mstari wa 25 hadi 28. Kuna yule mfalme wa Wajemi, yule mfalme kwamba ambaye alimwasi Mungu, na alipomwasi Mungu na kualika miungu katika nchi ile na kufanya watu waabudu miungu, na akasimamisha mpaka nini mnara kwamba watu akamsimamisha kwamba sanamu ili kila mtu aje aabudu ile sanamu. Neno la Mungu nasema kwamba alipokuwa ameketi, maneno yajiliandika kwenye ukuta, mene mene tekeli, kwamba ufalme wako umepimwa kwenye mizani na umeonekana ya kwamba umeanguka.
Kwa hiyo Pastor, unaposema hivyo umetaja mambo mengi na ukataja pia ishara kuu za kunguru. Inamaanisha kwamba Rais Ruto mambo yake si mazuri, na pia tulimwona akizungumza akisema kwamba yule ambaye ametuma zile kunguru ametuma wakati mbaya.
Kuna kitu kimoja, kunguru wale, kunguru hawezi kuenda tu mahali popote hivi, kwa sababu kunguru hawezi amka tu leo nasema watakuja watembee kwako, waje kwako. Kunguru hawezi kuanza kwenda tu kapaa mahali popote na watulie. Kunguru wanaenda mahali ikiwa kuna sababu. Na unakuta wale kunguru wanaweza komandiwa tu na watu wawili spiritually. Aidha wanaweza komandiwa na Mungu ama wakomandiwe pia na nani? Na shetani. Akomandiwe pia na wachawi. So jambo la kwanza, watu kunguru ni mnyama. Kwa hivyo anaweza tumika na kitu chochote, anaweza tumika na wachawi na hata Mungu anaweza kumtumia.
Kwa hiyo zile labda zilikuwa zimetumwa mchawi, Mungu ama shetani.
Sasa kunguru ambao walikuwa wanapeleka ujumbe na walikuwa na ishara fulani inaonyesha kwamba State House uasi umejaa katika nchi ya Kenya.
Tunakumbuka Pastor, Rais Ruto akisema kwamba wakati ambapo walikuwa wanaingia kule kwenye ikulu waliweza kutoa mambo mengi ambayo Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wanasema pia kule kulikuwa na pombe nini. Sasa hivi State House wakaeka mpaka kanisa. Labda sasa hivi kwa nini unasema kwamba labda kuna mambo mabaya inafanyika kule?
Kuna kitu ambacho nitaweza kuzungumzia sasa na nitaweka wazi kwamba sasa ni heri yule mtu ambaye anajulikana kabisa ni mganga na amejiweka bayana kwamba yeye ni mganga na watu wanajua kwamba yeye ni mganga na hajifichi, kuliko yule ambaye yeye anasema kwamba yuko kwa Mungu Na hali amejificha wapi? Kwenye uganga. Tunapoangalia mambo ambayo yanaendelea katika State House, yaliyoendelea katika State House. State House kwanza utaona kwamba jambo la kwanza, State House imejaa damu. Walio kwa sasa katika wote ambao namba kubwa ambao wanao walio katika uongozi, utakuta mikono yao imejaa nini? Imejaa damu za watu. Mtu kama Raila hakwenda pale ati kwa sababu kwamba Mungu alinena na kiongozi wa rais kwamba amwite Raila. Raila aliingia pale kupitia kwa damu za watu. Hakuingia mahali pale ati kwa sababu Mungu amesema aingie pale. Aliingia pale kwa sababu ya damu za watu. Damu za watu zilipomwagika, basi Raila akaingia mahali pale afaidike na damu za watu. So unakuta kwamba ule uongozi pale, uhusiano wa Raila na kiongozi wa nchi, msingi wake ulikuwa damu ya watu. Na kama msingi wenu utakuwa ni damu ya watu, na niambie kwamba Mungu atafurahishaje na uongozi wenu? Na jambo la kwanza naona kwamba hapo kitambo kiongozi wa nchi alikuwa ameapa akasema kwamba liwe liwalo hatafanya kazi na mganga. Mganga ambaye walimuita nani? Kwa sababu yeye alimjua Raila kama mganga. Na akaapa akasema liwe liwalo hatafanya kazi na mganga. Na sasa huyu mtu ambaye ameapa hatafanya kazi na mganga kwa sababu yeye ni mtakatifu wa watakatifu, kwa sababu sasa yeye ndiye mtu ambaye anayenenewa na Mungu, lakini amefikia mahali na akaamua sasa watafanya kazi na mganga. Hebu kwanza hapo kwanza jambo le nataka upate ufunuo hapo. Mtu amesema hatafanya kazi na mganga na akafikia mahali akasema kwamba atafanya kazi na mganga. Na utajua kwamba hayakuwepo mapenzi ya Mungu kwamba Raila na Uhuru wafanye kazi pamoja. Kwa sababu jambo la kwanza, Raila alikuwa na ufalme wake. Ufalme wake ule wa kiganga. Naye pia kiongozi wa nchi pia alikuwa na ufalme wake. So zilikuwa falme moja mbili tofauti. Na unakuta hizo falme hazikuelewana tangia kitambo. Alafu hizi falme ambazo hazielewani zimekuja pamoja. Na wakati zimekuja pamoja, sasa tajaribu kubishana. Sasa kila ufalme anataka kuonyesha vile uko na nguvu. Na nguvu. Na utakuta katika ili Raila, ndio mimi nasema kuna jambo ambalo narudia hapa. Ili Raila aje katika kuja kwake katika broad government ulikuwa ni mtego. Haikuwa jambo la kawaida. Ulikuwa ni mtego yeye kuingia katika broad, inaitwa broad wapi? Broad what?
Best.
Broad based government. Ulikuwa ni mtego wa kuingia mahali pale. Na yeye aliingia kwa nini? Nini sababisha aingie? Damu ya vijana. Vijana walitolewa sacrifice. Sacrifice ya vijana ilitolewa na ikatolewa kwa hali ambayo ilikuwa ni ya juu sana. Tunakuta kwamba vijana walipoteza maisha yao kwa njia kubwa sana. Na hao vijana kwamba it was a sacrifice ya ule upande ambao utafanya nini, utashinda. Na hiyo sacrifice ilipotolewa, basi ikawa sasa ni ya kumteka nyara nani, Mr. Raila Odinga. Raila Odinga haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi mzee kama yule kutekwa nyara. Haikuwa rahisi kuuawa kirahisi rahisi. Na mimi nitakwambia kwamba kifo cha Raila kilitokana na usaliti wa Gen Z, kilitokana na usaliti wa vijana, wa damu ya vijana. Na Raila kama angekaa upande wa vijana mpaka saa hizi Raila angekuwa hai. Lakini wakati aliposaliti vijana na damu ya vijana akaingia pale, alikuwa anaingia kwenye mtego. Na alipoingia pale kwenye mtego basi ikawa sasa ni kati ya falme mbili zinapigana. Utaangalia kwamba Raila kila hatua alikuwa anapiga ilikuwa monitored. Kila hatua alikuwa anapiga ilikuwa monitored. So unakuta kwamba ilikuwa ni kati ya falme mbili. Ni falme gani ambao utakuwa na nguvu? Na utakuta kwamba ufalme wa Raila nguvu zake zilikuwa zinatoka Nigeria. Na ilikuwa inatoka Nigeria kwa nani? Kuna yule rais wa Nigeria ambaye anaitwa Obasanjo. Obasanjo naye ni mtu ambaye anasimamia waganga wote Afrika.
Na makao yake yako wapi? Yako nchini Ghana. Kwa hivyo mahali ambapo kuna makao makuu ya uchawi ni Ghana. So na ikawa kwamba Raila amekaa muda mrefu sana bila kwenda kufanya ibada. Amekaa muda mrefu bila kwenda kufanya sacrifice. Sasa na amekuja hapa hivi anataka naye kwenda kuja kujinufaisha na damu ya vijana ambao ni wa Gen Z. Na hao vijana kwamba walikuwa nao ni sacrifice ambao wanatolewa. So basi ikawa ile damu ilikuwa na nguvu sana na ikaweza kumteka nyara mtu anaitwa Raila Odinga. Kwa hivyo kifo chake cha Raila kilipatikana kupitia kwa damu ya vijana. Hiyo ndivyo ilivyofanyika. So natumai kwamba nimejibu maswali yenu.
Na Pastor, kabla ukamilishe, tuliona pia mke wake rais ambaye ni Rachel Ruto wakiaminika kwamba anaomba sana mpaka maji inabadilika inakuwa divai, na umeongelea mambo ya mene mene tekeli, ni kumaanisha kwamba kilio cha Wakenya kimesikika, kwa sababu Wakenya wamelia sana wakisema kwa nini, kwa nini umetuachia Rais Ruto ambaye siku zote anatunyang'anya kile ambacho tunatafuta kila siku.
Kuna jambo nitazungumzia hapo kuhusu mama wa taifa. Mama wa taifa Rachel, nilikuwa ni mama nilikuwa namheshimu sana, alikuwa muombaji sana. Lakini wakati tu waliingia kwenye kiti kile cha urais, maombi yake yote aliyatupilia mbali na akachukua mamlaka ambayo si yake. Akachukua mamlaka ya makuhani wote na akachukua na akapanda kwenye ndege akaanza kumwaga anointing katika nchi ya Kenya. So hilo jambo halikumpendeza Mungu. Hilo jambo lilikuwa ni kumwadhihaki Mungu kwa sababu yeye hakuwa amemwagiliwa mafuta kuwa kuhani. Yeye alikuwa ni intercessor peke yake. Kuna makuhani ambao wangefanya hiyo kazi, makuhani ambao Mungu ameinua katika nchi hii, wakina Walimu Nelson, wakina Arthur Gitonga, wakina Apostle Kimani Williams, wakina Apostle nani Benson Ng'ang'a, maaskofu wengi wazee ambao unatumika na Mungu ambao wangeweza kufanya ile kazi, lakini yeye alijipa ile kazi na akaenda kufanya ile kazi mwenyewe kinyume na mapenzi ya Mungu. So unaona kwamba uasi uliongezeka na ukaongezeka katika nchi ya Kenya, na Mungu akiwa juu mbinguni, jambo hili halijamfikia kwa uzuri, kwa sababu uasi umekuwa katika kiwango kikubwa sana katika nchi ya Kenya, kwa sababu unakuta kwamba mambo yote ambayo wananchi waliahidiwa hakuna jambo limetendeka, ambayo yanatendeka ni kinyume. Sababu jambo la kwanza, hatukuvote, watu hawakuvote kwamba wajengewe manyumba, walivote pale kwamba waweze kusaidika, hawakuvote pale ili kwamba wakose madawa hospitalini, hawakuvote pale kwamba ile NHIF hiyo iweze kuondolewa. Na unakuta mambo yanayofanyika sasa ni kinyume. Kitu kama SHA unapoiona saa hizi SHA ile iko pale kwa sababu ya tunanufaisha watu wachache peke yake, kwa sababu sijaiona SHA ile NHIF sijai kuona imekuwa expired, lakini siku hizi inakuwa SHA una wakati mmoja unatumia leo, kesho unaambiwa ume expire, ime expire, enda ukarenew tena. So na unakuta kwamba mambo mengi yamekuwa yakiendelea, si mambo ambayo wananchi walikusudia yatakuwa hivyo. Uongozi ulikusudiwa kwamba unufaishe mwananchi, lakini mwananchi wa Kenya anaumia kwa kiwango kikubwa sana. Wale ambao wanaitwa mama mboga, ukiangalia sasa kama kaunti ya Nairobi, kaunti ya Nairobi kinachoendelea sasa ni ufisadi na unyang'anyi mtupu, hakuna kitu ambacho kinachoendelea. Mtu kama Sakaja, unaona sasa mahali kuna vibanda zote anabomoa. Anabomoa vibanda zote, anaweka sasa vibanda zile ambazo ni za kaunti. Na zile vibanda za kaunti unakuta kwamba ile hata kile kibanda mtu ku afford inakuwa ni ngumu sana. So maisha yamekuwa magumu na magumu na magumu. Ukiangalia kama jiji la Nairobi, tulitarajia kwamba liwe ni jiji ambalo limeendelea sana, lakini ukiangalia sasa hata kuna mabarabara saa hizi ambayo hata hayapitiki. Katika mji wa Nairobi, angalia sasa barabara, kuna barabara kama Kangundo Road. Kangundo Road wakati mwingine unashangaanga sasa, wakati mwingine ukifika masaa ya saa 10 unashindwa utapitia wapi. Basi barabara ni kamoja kameshikana, kitu ambayo haijaonekana katika jiji lolote katika ulimwengu huu. So unakuta kwamba ufisadi ambao umeachiliwa katika nchi ya Kenya ni ufisadi mkuu sana. Mwananchi anazidi kuumia, wachache pesa zao zinaingia katika mifuko, na mambo yanayofanyika ni mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu.
So wale kunguru walipoingia pale, spiritually ni ishara ya kuonyesha kwamba huu ufalme umemkasirisha Mungu. Ufalme mahali ambao umefika kwamba huu ufalme umeondoka katika mikono ya Mungu. Na ufalme unapoondoka katika mikono ya Mungu, basi tarajia lolote lifanyike.